Dr. Samia ana mapenzi makubwa sana na Wanachemba na Wanakondoa na Watanzania wote. Niwaombe ndugu zangu, katika kipindi kilichobaki, viongozi wenzangu na watendaji kuanzia ngazi za chini, tuchape kazi kwa bidii. Ni wajibu wa watendaji wote kutoka maofisini kwenda kwa wananchi, kushiriki shughuli za maendeleo, kuangalia kuna changamoto gani, wawasaidie wananchi kutatua changamoto walizonazo. Hiyo ndio kazi yetu. Hatutegemei kuona mtendaji wa kijiji anajifanya Mungu mtu, hasomi mapato na matumizi, hahudumii wananchi. Mtendaji wa kata hasikilizi watu, mbabe, jeuri, anadhulumu watu. Hayo hatuyatarajii Chama cha Mapinduzi. Ni vizuri mambo haya tukawa tunayaweka vizuri yakajulikana. Na viongozi wa CCM ngazi zote, lazima mara zote tufuatilie kutazama utendaji wa serikali wa ngazi zote. Ngazi ya kijiji yuko pale mwenyekiti wa tawi. Ukiona mtendaji wa kijiji anaonea watu, hasaidii watu, hasikilizi watu, muiteni kwenye kamati ya siasa ya tawi lile, muulizeni, we bwana vipi? CCM oye! Msikubali. Ukiona mtendaji wa kata hatengi muda kusikiliza watu, kila siku yuko kwenye shughuli zake, ukimfuata una shida zako hataki kukusikiliza, muiteni kwenye kamati ya siasa ya kata atoe maelezo. Huo ndio mfumo wa chama chetu na mahusiano yake na serikali. CCM oye! Tusiishie kuwa ni chama cha kukaa vikao tu ndani au jumuiya za kukaa vikao ndani. Lazima tushughulike na maisha ya watu na tuisaidie serikali iliyoko madarakani ya chama chetu kutatua shida za watu. Hicho ndicho chama alichokiunda Mwalimu Nyerere, ambacho msingi wake ni watu na haki. CCM oye! CCM bomba! Dr. Samia oye! Hayo ndiyo maelekezo ya mwenyekiti wetu Dr. Samia na katibu wetu mkuu Dr. Nchimbi. Kwa hiyo viongozi wa chama na jumuiya tushiriki katika kuwasaidia wananchi. Mama anataka wananchi wawe na raha, wawe na amani, wasikilizwe, watatuliwe shida zao, wasidhulumiwe, wasikandamizwe. Hayo ndio mama anayataka. Sasa Chama cha Mapinduzi ni jicho la kutazama serikali inakwendaje. Uchaguzi ukifika, wale watakaopitishwa na chama chetu kugombea, wale watakaobaki hawajateuliwa, msinune. Wana CCM wenzangu, mnanisikia? Msinune. Kama hukuwa wewe amekuwa mwingine, basi hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu, au sio? Mungu ndio anapanga riziki, Mungu ndio anatoa vyeo, yeye ndio mfalme mwenye kila kitu. Na ndio maana hata wanaompinga mama wanamsema sema vineno vineno, tunawashangaa. Kwa sababu kwani mama kajiweka pale, amewekwa na nani? Ndio aliyotaka. Na Mwenyezi Mungu alipomweka mama pale, kumbe Mwenyezi Mungu pia akamweka na mtoto wenu kwenye moyo wa mama. Leo si niko hapa Chemba? CCM oye! Mungu mambo yake makubwa bwana. Sasa wewe utakaa kule unasema mimi ndiye, kwa nini kaenda huyu? Hapana. Msinune, msifadhaike msipoteuliwa. Rudini kukiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi.